Na imani kabisa kwamba hapa Mr. Khan anakwenda kuharibu kila kitu. Kabla tujaendelea, ni kuombe kitu, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, kisha una like video kama utakuwa umependezwa. Pia kumbuka kushare na wana ambao wanaifuatilia Love Me Again. Baada ya hapo, weka komenti yako, unaifuatilia Love Me Again ukiwa nchi gani, ukiwa wapi, na nini ambacho unajifunza kwenye Love Me Again. Maoni yako yatakuwa ni muhimu sana na tutayafanyia kazi. Tegemea kuona vitu kama hivyo ambavyo nimevisema hapo ukiwa umevifanya wewe kama mdau wetu, shabiki wetu wa Sandra Game, pia mfuatiliaji mzuri wa Love Me Again kutoka kwa Sandra Official. Sasa tumekuja kushuhudia mambo mengi. Moja ya mambo ambayo tumeyashuhudia ni kuvuja kwa siri ambayo Semeni alikuwa anaificha kwa muda mrefu, siri ambayo ni kwamba John sio mtoto wa Mr. Tanu ila ni mtoto wa Mr. Khan. Hii siri Semeni alikuwa anaijua kitambo sana, ila hakuweza kusema mahali popote, lakini mwisho wa siku unaambiwa kwamba mficha malazi kifo muumbua. Sasa Semeni kagundulika na tayari tunaona kafukuzwa nyumbani kwa Mr. Tanu. Sasa kuna sababu kadhaa ambazo Semeni amekuja kuzisababisha na ambazo zitamgharimu hata yeye. Kwanza kabisa hawezi akaaminika tena kwa Mr. Tanu, maana Mr. Tanu alimwambia ukweli kabisa kwamba hawezi akawa naye. Yaani kwa hichi kitendo ambacho amekifanya miaka 20 na kitu anamlea mtoto, mwisho wa siku anakuja kugundua kwamba mtoto sio wake. Alikuwa amefanyiwa siri ya muda mrefu, yani kiasi kwamba na yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba hili ni kosa ambalo lilisababishwa na mama mzazi. Sasa kwa upande wa John ndo ana kibarua kigumu sana, yani ndo anapitia kwenye situation ambayo ni ngumu sana, kwa maana ameapa licha kugundua kwamba Mr. Tanu sio baba yake, lakini yeye yuko lazi kuendelea kuishi na Mr. Tanu kama ilivyokuwa hapo kawaida. Japokuwa amegundua kwamba sio baba yake wa kumzaa, lakini yeye atamchukulia kama baba yake wa kumzaa, na hakuna baba mwingine ambaye ataweza kujitokeza akasema kwamba ndo baba yake. Na laiti kama angepewa nafasi ya kuweza kumbadili mama, basi angembadilisha mama yake. Sasa tunaona kwamba John kajitoa vitu vyote, kwamba licha kugundua kwamba siri kugundulika kwamba Mr. Khan ndo baba yake, lakini John anagoma kabisa, hataki kusikiliza la mtu wala la mwazini. Ni kitu ambacho amekiapa kabisa kwamba ataendelea kuishi na Mr. Tanu kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa unaambiwa kwamba haya maisha yana fumbo sana, yaani maisha ni siri nzito sana. The way nikikumbuka familia ya Mr. Tanu ilivyokuwa na furaha, ikiwa na upendo, lakini mwisho wa siku inakuja kuingiliwa na vitu vidogo tu, mambo yote yanakwenda ndivyo sivyo. Yote kwa yote, sijui ni nini ambacho kinasababisha haya yote, lakini anyway tutafahamu kila kitu ambacho Semeni alikuwa akikipandikiza kwa muda mrefu. Kama ni mali, alikuwa akitaka mali za Mr. Tanu. Ila kuna kitu kimoja kikubwa ambacho inatakiwa ukijue, natakiwa ujue kwamba hali ya Mr. Tanu kwa sasa hivi sio nzuri na usalama wake ni mdogo pia. Ni kitu ambacho inatakiwa ukiweka akilini, wewe unakitambua kabisa kwamba hali ya Mr. Tanu kwa sasa hivi. Kwa maana mara ya mwisho tumeona Mr. Khan amekuja nyumbani kwa Mr. Tanu, na yote kwa yote Mr. Khan anamtaka mtoto wake ambaye ni John. Sijajua kama atafanikiwa ama nini ambacho kitaendelea. Mimi ninachoona mwisho wa siku atamua Mr. Tanu kwa pressure. Bwana, hii ilikuwa ni final review na promotion tu. Hakikisha unaifuatilia kwenye channel ya Sandra Official hapa hapa YouTube. Huu ni uchambuzi na review na promotion tu ya Love Me Again. Thank you for watching this video. Tukutane kwenye video nyingine inayofuatia. Asanteni sana washabiki, asanteni sana wadau kwa shabiki yenu, kwa support yenu. Asante.